Kushutumu matamshi ya kinara wa chama hicho ya kutaka kuondolewa kwa hazina ya CDF pamoja na kugatuliwa kwa elimu. Wakizungumza katika eneo bunge la Mvita katika kaunti ya Mombasa wakati wa hafla ya kuzinduliwa kwa madarasa yaliyojengwa kwa hazina hiyo shuleni Marycliff eneo la Chuda, wabunge hao wamesifia hatua kubwa ambayo CDF imepiga hadi kuasisiwa kwake, wakiwakashifu wale wanaodai kuwa hazina hiyo huwafaidi tu wabunge. Kwa upande mwingine, pendekezo la kugatuliwa kwa elimu hadi sekondari limepingwa. Wabunge hao wanataka magavana watekeleze vilivyo majukumu walionayo kwa sasa kabla ya kuongezewa mengine.
Hii pesa ikitoka Nairobi inakwenda kwa main account ya NG-CDF. NG-CDF ina transfer pesa kwa PMC, Project Management Committee ya shule. So hakuna hata shilingi moja mbunge anashika hapo. Miaka 40 serikali ilishindwa kujenga shule, mpaka mfuko wa NG-CDF ilikuja ndo serikali ikapata nafuu na mashule yakawa wingi, population imekuwa kubwa, na tutaendelea na tutokubali NG-CDF iondolewe, wananchi wetu wateseke.
Pesa zikiende kwenye ministry, mimi nakaa kwenye kamati ya elimu pale bungeni. Hakuna vile hii shule yenu itapata hizo hela, kwa maana zikiwa pale majuma mawili matatu mmeona yaliyokuwa yakifanyika pale, hela zinaenda upande mmoja. PS anakaa anatuma hela zote kwenda eneo lake. Ni siku gani mtapata madarasa?
Kama ni baba, ni nani, ni shangazi atakayepinga ajue yeye ataenda NG-CDF ifanye nini? Sasa haya mazuri yote tunayoyaona tutaitoa wapi kama itaenda?
Kinyume na imani ya watu kwamba hazina hii inafaidi wajumbe, sivyo. Hazina hii inafaidi ya watoto kama hawa, inafaidi mambo ya usalama. DCC ametuambia anataka hata maofisi ya chifu yajengwe. Hazina hii ikienda, maendeleo yote haya yatapotea. Kwa hivyo tuendelee kuombea hazina hii.
Mbali na taarifa hiyo.